Tunaendelea na sehemu ya tatu, msikilizaji, simulizi siri za familia. Tulipokuwa tumeishia katika sehemu iliyopita ni wakati ambao Mama Karim na mwanae wa kike Shera walikuwa kwenye nyumbani Kilingeni kwa Mkalia Mboga wakiangalia tatizo la kijana Karim. Mzee Mkalia Mboga alikuwa anaendelea kumuelezea. Baada ya kupata bare yake ya kwanza, kijana wenu akawa ameanza kuendeshwa na ndoto nyevu. Akajikuta akitazama picha za video za utupu, jambo ambalo lilimpelekea kuanza kujichua. Alikuwa akiogopa kuzungumza na wasichana kuhusiana na swala hilo. Jambo hilo likawa limempelekea kuwa na uraibu. Uraibu kamtawala, akajikuta akiwa anapenda sana kujichua. Kwa siku alikuwa anajichua hata mara tatu na zaidi. Hali hiyo ilimvutia jini Hashki, ambayo jini waga na keti sana katika kila chumba anachoishi binadamu. Ndio maana tunapokuwa tunavaa nguo zetu haturuhusiwi kuvaa tukiwa tuko uchi kabisa. Unaweza kuvaa ukiwa umejifunika shuka, kanga au taulo. Akatulia akiaruhusu mate kupenya katika koo lake, kisha akaendelea. Unapovaa ukiwa mtupu kabisa unampa nafasi jini huyu Ashiki kukutamani. Na kama hauna kinga ndo unakuta anakuvamia na kukuharibu mambo yako. Ndicho kilichomkuta kijana wetu Karim. Kwa kuwa kujichua huwaga kuna ambatana aidha ukae mtupu kabisa utoe kiungo chako cha siri nje. Basi jini yule akamtamani Karim na kuingia mwilini mwake, akaanza kumfanya asahau kuhusu wanawake kwa kumharibu. Hapa ninapozungumza Karimu hawezi kushiriki tendo la ndoa la binadamu mwenzake. Lakini akiamua kujichua anaweza. Hilo ni athari, aendelee kuwa yeye tu mpaka mwisho wa maisha yake. Wote wakabaki wamedua na habari hizo. Wote wakabaki wamedua na habari hizo. Utatusaidiaje hapo mzee mwenzangu? Mjomba mzee Mneka alizungumza. Mkalia Mboga akaachia kicheko kiasi kabla ya kuanza kuzungumza. Tulikuwa tumeishia hapo msikilizaji katika sehemu iliyopita. Tena pamoja nami katika sehemu hii hapa ya tatu ya msimu wa kwanza wa simulizi siri za familia kujua ni kiliendelea. Mtunzi ni Hansi Marcelin, director Owen na kusimulia kutoka hapa Simulizi Mix. Unaipata kupitia YouTube channel ya Simulizi Mix au ndani ya SMX hapa inapatikana yote mpaka mwisho. Kama unatumia iPhone check kupitia 0677062012. Tuendelee na simulizi yetu katika sehemu ya tatu, siri za familia. Tunaendelea. Mleteni Karimu hapa, kila kitu kitakuwa sawa. Makarimu akazisha pumzi kwa nguvu, lakini hamtakiwi kumwambia nini ambacho anafuata huko. Mkimwambia tu mmeharibu. Itakuwa mmemshtua jini Hashki na kazi ngumu itakuwa upande wetu kulifanikisha hilo. Sijui mnanielewa? Ndio babu. Shera na mama Karimu wakawa wameitikia kwa pamoja. Basi ndio hivyo. Huku anachukua kile kikapu chake na kutoka na kopo jeupe lililokuwa limefungwa kwa mfuniko. Akalifungua na kuchukua tena karatasi ndani ya kikapu hicho. Safari hii ilikuwa ni kubwa kuliko ile ya awali. Akaikunja vizuri na kuchota unga uliokuwa ndani ya lile kopo. Kisha kama ameweka vijiko vitatu vya unga humo ndani ya karatasi hiyo. Akaifunga vyema kisha akawa amempatia mamake na Karimu. Hiyo ukifika nyumbani tu, yani ile unaingia tu, ifungue na chota unga uliopo ndani yake kwa kutumia vidole vyako viwili, kidole cha shahada na gumba. Umenielewa? Ndio. Huku akiwa anaipokea. Ukichota mwagia kwenye kizingiti cha mlango mara moja. Kisha utaenda na katika milango ya vyumba vyote pia utafanya hivyo hivyo ukiwa umeingia ndani ya vyumba hivyo. Baada ya kumaliza utaenda kuweka ndani ya maji kiasi cha lita moja hivi, ambapo unachota unga kwa michoto mitatu, utatikisa hayo maji mara 7. Kisha utamwagia karibu mara 3 kwa kutumia kiganja cha mkono wako wa kushoto, na kisha utampa anywe mafunda matatu. Baada ya hapo maji yatakayokuwa yamebakia yamwage katika pembe zote za chumba chake mpaka uhakikishe kwamba ameisha. Umenielewa? Ndio. Mama, mbona hujauliza huyo Karimu utampa hayo maji akiwa katika wakati gani mpaka kubali yote hayo? Sheila alizungumza kwa sauti ya chini akimwongelesha mama yake. Babu Mkalia Mboga alisikia, ndipo akajibu. Hamna shida, wewe ukifika tu fanya kama nilivyokuelekeza vyovyote vile utakavyomkuta. Sawa. Haya, mnaweza kwenda. Mama Karimu akamgeuzia uso mjomba wake. Mjomba akaita kwa kunong'ona, mjomba akamgeukia. Nampa shilingi ngapi hapa? Mjomba akageuzia uso wake kwa babu Mkalia Mboga kabla ya kuanza kuzungumza. Eti mzee mwenzangu, anataka kupe kiasi gani? Aende aje kesho likwili. Tukimaliza kazi ndo misimu itakayokuwa imeamua ni kiasi gani anatakiwa atoe. Ila hakikisheni kwamba kuanzia sasa hivi hamli chochote katika matumbo yenu hadi mtakapokuwa mmefanikisha hilo nililokuwa nimewaelekeza. Kama mlikuwa hamjara basi leo nuieni tu kama mmefunga. Basi baada ya kauli hiyo hakukuwa na la ziada, watu hao wakawa wamenyanyuka na kuanza kuzipiga hatua kuelekea nje, huku Mkalia Mboga akiwa pepea kwa usinga. Walifanikiwa kufika nje na kuzianza hatua kuondoka eneo hilo. Hawakutaka kupoteza muda, ilibidi waondoke bila hata kupitia nyumbani kwa mjomba. Mjomba aliwapa baraka zote katika safari yao kisha kuagana.
Mjomba karejea zake nyumbani kwake wakati wawili hao wakiwa wanaelekea kituoni. Walifanikiwa kupata usafiri na kuondoka, na baada ya masaa mawili kukatika hatimaye waliwasili nyumbani kwao. Baada ya kuzama ndani katika mlango mkubwa, Makarimu akafanya kama alivyokuwa ameamrishwa na Babu Mkalia Mboga. Wakazipiga hatua kuongoza ndani kuelekea katika milango ya vyumbani kama alivyokuwa ameelekezwa. Walipokuwa wamefikia mlango wa chumba cha Karimu, wakashangaa kumuona mtu akiwa amejilaza sakafuni. Walimkimbia, walipofika wakamgundua kwamba alikuwa ni Hilda. Nini kimemkuta jamani? Alizungumza mama yake Karimu akiwa anamtikisa tikisa Hilda aliyekuwa ameonyesha kupoteza fahamu. Mama, uendelea kwanza, alizungumza Sheila huku akiwa anakamata mikono ya Hilda. Akamburuzia nje ya chumba hicho na kumwacha sakafuni. Mama Karimu alifanya kama alivyokuwa ameelekezwa. Alipokuwa ndani ya chumba hicho alishangaa kumuona Karimu akiwa amelala kitandani huku akiwa amejifunika kwa shuka kuzunguka sehemu zake za siri. Sheila, Mama Karimu akaita kwa sauti ya chini akiwa ameubeba uoga. Sheila akazama ndani humo. Hey, huku akielekea pale kitandani akaanza kumtikisa mara baada ya kumfikia. We Karimu, kimya. Sijui amepatwa na nini. Hebu mama fanya kwanza kazi yako, mengine tutajua baadaye. Mama Karimu akamalizia maelekezo ya dawa hiyo katika milango ya vyumba vingine vilivyobakia. Na baada ya kumaliza kwenye milango hiyo alikafuata zoezi la kukoroga dawa hiyo katika maji. Akaichanganya vyema baada ya kumaliza, kisha akawa amefanya kama alivyokuwa ameelekezwa. Ila anamaliza tu kumnywesha Karimu, alishtukia Karimu akianza kukohoa. Mama Karimu hakuzubaa, akamalizia kumwagia maji ndani ya chumba hicho. Karimu pale kitandani akafumbua macho yake na kuamka. Alianza kushangaa baada ya kumuona mama yake na dada yake wakiwa ndani ya chumba hicho. Kuna nini? Mama Karimu alijikuta akiwa anacheka tabasamu, tabasamu lilikuwa limebeba huzuni ndani yake. Akajisogeza na kuketi pembeni ya Karimu kitandani hapo. Karimu akaiweka ile shuka vyema katika mwili wake kuhakikisha kwamba hakuna sehemu yake ya utupu iliyokuwa inaonekanika mbele za ndugu zake hao wanaoamini. Karimu mwanangu, unajisikiaje? Karimu aligeuza uso wake kumtazama mama yake. Mama akaita, abe mwanangu, tunaenda kuoa saa ngapi? Kuoa? Kumbukumbu za Karimu kumweleza kwamba alikuwa anahitaji kuoa zikarejea katika kichwa chake. Akatulia kimya huku Karimu naye akiwa kimya kama aliyekuwa amepigwa na butwa fulani hivi. Mara simu ya Karimu ikaanza kuita. Simu yangu. Shera akainuka kitandani hapo na kuifuata simu hiyo, akaichukua na kupeleka kwa Karimu. Karimu akaikamatia na kuipeleka usawa macho yake. Lisa alisoma jina alilokuwa amekutana nalo katika simu hiyo, likiwa ni jina la huyo aliyekuwa akipiga. Akabaki mtulivu tu kwa muda kabla ya kuamua kupokea simu hiyo. Halo, mpenzi, mbona kimya? Au hautaki natuma message ujibu? Mpenzi, sijibu. Huku akitoa simu hiyo na kupeleka karibu na uso wake. Baada ya sekunde kadhaa akairudisha katika sikio lake. Wewe ni nani? Makarimu akashtuka. Wasiwasi kuwa huenda mwanae amepoteza kumbukumbu ukamjia katika fikra zake. Mimi ni nani? Kwani wewe sio Karimu? Mimi ndio ni Karimu. Nimeona tu hapa jina Lisa, sasa naomba niambie ni Lisa yupi huyo? Fonyo ndilo lilikuwa limefuata kabla ya simu hiyo kukatwa. Karimu akaiondoa simu hiyo na kuitazama, hakuona umuhimu wa kuendelea kuifuatilia, akaitupia kitandani, akaupeleka uso wake kwa mamake. Mama akaita. Abe, Joyce amewapigia simu, yupo tayari kwa ndoa yetu. Makarimu akanyanyua uso wake na kutazamana na Shera kwa mshangao. Walikuwa wamelibeba duazo kubwa kweli kweli. Hakika lilikuwa ni swala la ajabu kwao kulisikia. Huyo Joyce ndo binti wa kwanza kabisa kuchumbiwa na Karimu kisha kugairisha ndoa siku 3 kabla ya siku ya ndoa hiyo. Na ndiye binti pekee aliyepata bahati ya kulambwa loro na Karimu kabla ya kupata na matatizo ambayo mwenyewe Karimu alihisi ni upungufu wa nguvu za kiume, na hivyo kuogopa kukutana kimwili na kila mwanamke ambaye alikuwa akianzisha naye mahusiano. Kwa Joyce alikuwa akijua fika kwamba Karimu hakuwa na tatizo hilo, ni tatizo lilokuwa limeanza tu ghafla. Akamwahidi kumsaidia kulitatua kwa kumtafutia daktari wa kisaikolojia. Hilo wala halikutimia, ndo hapo alipokuwa ametangaza kuingia kwenye ndoa na kushangaza umma baada ya Karimu kugailisha ndoa na kuiacha mahali ya milioni 2 kwa familia ya binti huyo. Tangu hapo Karimu alikuwa muoga kuingia katika uhusiano kutokana na kutokujiamini katika kufanya tendo la ndoa. Alijaribu kufanya tendo hilo kwa Hilda lakini ngoma bado ilikataa. Ndipo amezidi kulikubali kwamba yeye ni dhaifu katika tendo hilo. Aliendelea kuishi maisha yake mwenyewe huku akiwa anajipoza kwa kujichua awapo mwenyewe chumbani, na jambo hilo lilikuwa likimpa raha kuliko tendo lenyewe ambalo lilikuwa likimwacha na fedheha. Hata bila kutegemea alijikuta akiwa anamtongoza Agnes ambaye hivyo hivyo bila kujijua alijikuta akiwa anamvisha pete mwaka mmoja baadaye na kisha kutangaza ndoa bila hata ya kuwa ameugusa mwili wake. Nasema hakuwa akijijua kwa sababu moyo wake ulikuwa ukitamani swala hilo, lakini nafsi yake ilikuwa bado haina utayari. Lilotokea ndilo lile ambalo kila mmoja alilipata huko mwanzoni mwa simulizi hii.
Hisia zake zikahamia kwa Lisa ambaye hawakuwa hata na muda mrefu akatangaza nia yake ya kufunga naye ndoa, na leo hii inaonekana amemsahau kabisa na kumbukumbu zake zote kurejea kwa Joyce. Kivipi? Bado liwashangaza swala hilo mama na dada yake. Ni kwani mkumbuke Joyce na si Agnes ambaye alikalisha naye ndoa miezi michache kabla. Karimu mwanangu. Karimu akamtazama mama yake. Tulia, kila kitu kitakaa sawa. Ndoa sio leo, ni kesho. Hivyo kesho tutahitajika tuende mahali. Makarimu aliyazungumza maneno hayo kumpoza mwanae, japo hayakuwa na ukweli wowote ule. Karimu hakuzungumza lolote, kabaki akimtazama tu mama yake. Baada ya muda akatikisa kichwa chake kuitikia. Makarimu akajiondoa hapo na kuelekea nje. Shera naye akawa ametoka na kumwacha Karimu mwenyewe chumbani humo. Shera baada ya kufika nje alishangaa kumuona mama yake akiwa ameegemea ukuta huku akilia. Mama, unalia nini? Makarimu alijitahidi kuyafuta machozi yake na kuacha kulia baada ya kujua kwamba mwanae alikuwa yuko hapo. Mama, nini tatizo? Shera mwanangu, kwa nini sisi tu lakini? Umeolewa kabla hata siku haijaisha, mumeo akapokea taarifa ya kumfanya aondoke akikuacha ukiishi kama mtu asiyekuwa na ndoa. Hilo halijaisha, la Karimu pia limeibuka. Nini ambacho kimempata kijana wangu? Anaonekana hakumbuki lolote kuhusu nyuma yake. Kwa nini asikumbuke Agnes na badala yake amkumbuke Joyce? Mama, Karimu yupo sawa. Nadhani mganga anaweza kuthibitisha hilo kesho. Sidhani kabisa kama kuna wasiwasi zaidi ya juu ya hilo. Asio kitu cha kawaida kabisa. Mama, hebu tuliache swala hili. Naamini kila kitu kitakaa sawa. Tusubiri hiyo kesho. Nadhani sasa hivi inatakiwa kufahamu ni kipi ambacho kilichomfanya Hilda apoteze fahamu tena akiwa na kanga moja iliyomwacha baadhi ya sehemu zake za siri wazi bila nguo yoyote ile ndani. Kweli, yuko wapi Hilda? Yule pale. Akaonyesha upande wa pili wa ukuta huu ambapo kulikuwa kumetenganisha na mlango katikati yao. Bado alikuwa amelala. Makarimu akazipiga hatua za haraka haraka akimfuata Hilda huku nyuma yake akifuatiwa na Shera. Wakamfikia. Makarimu akachuchumaa karibu ya Hilda. Hilda, Hilda. Akaita huku akiwa anamtikisa tikisa, hakuna badiliko lolote lilikuwa limeweza kutokea. Makarimu akamgeukia Shera ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Shera naye akaweka umakini kusikia mama yake alikuwa amejiandaa kuzungumza kitu gani. Hebu jikoni kaniletee ile dawa tulirudi nayo kwa mjomba. Mama, nini? Unataka uitumie wapi? Nataka nizimue kidogo kwenye maji nimwagie Hilda. Una uhakika itamsaidia? Sijui, ila tunabahatisha tu hapa. Inawezekana kabisa wawili walikuwa wakifanya uchafu na huyo jini akawa ametokea katikati yao na kutaka kuangamiza. Inawezekanaje hilo? Weka lete. Shera aliganda kwa muda akitafakari kuhusiana na hilo alilokuwa ameagizwa na mama yake. Shera, nimekuambia kalete ile dawa. Mama huyo akazungumza kwa ukali uliokuwa umechanganyikana na hasira. Shera akaamua atekeleze hilo mama yake alilokuwa amemweleza. Baada ya dakika chache kama amerejea akiwa na bilauri yenye maji ndani yake pamoja na ile karatasi mkononi mwake, akamkabidhi mama yake. Mama Karimu akavipokea na bila kupoteza muda akachota dawa hiyo kama vile alivyokuwa ameelekezwa na kuiweka ndani ya bilauri hiyo. Alifanya hivyo na baada ya kumaliza akawa amechota maji kisha akawa ameanza kumchechia chechia Hilda usoni. Alifanya hivyo kama mara mbili na alipokuwa amefika mara tatu alimuona Hilda kana pepesa pesa macho yake. Aliganda akimtizama, mara akamuona Hilda akiyafumbua macho yake. Thanks Jesus. Alizungumza kwa furaha sana Mama Karimu. Mama, Hilda aliita akiwa anainuka na kuketi kitako. Aliketi kwa akiweka sawa nguo yake. Unajisikiaje sasa? Alimtupia swali hilo huku akiwa anamtizama. Najisikia vizuri. Kichwa kinauma tu hivi. Nini kimekupata kwani? Hilda alibaki kimya huku akiinamisha uso wake chini. Makarimu akautoa mkono wake kichwani mwa Hilda, akamnyanyua uso wake. Mwanangu Hilda, akaita kwa sauti ya upole, abe mama, usiogope kabisa, kuwa na amani. Nini kimetokea? Mama, nilikuwa nimesimama katika mlango wa Karimu. Akasita kuendelea kuzungumza huku akiwa ameinamisha uso wake chini kwa aibu. Usiogope, endelea kuzungumza, kuwa na amani kabisa. Hilda akabaki kimya akicheza chezea vidole vyake vya mkono. Hilda, abe, mbona hivi kuna tatizo kuzungumza kwani? Wakitikisa kichwa chake kukataa. Basi zungumza. Wote sisi hapa ni familia moja. Mimi ndo mama yako na huyu hapa Sharon dada yako. Au kuna mgeni hapa ambaye ndo kwanza unamuona leo? Hapana. Alitikisa tena kichwa. Haya, niambie. Hilda akaamua kuzungumza. Nilikuwa katika mlango wa Karimu ambaye aliniita. Shera akamkatisha. Ulienda ukiwa hivyo hivyo? Shera, hebu tulia kwanza. Ninayezungumza ni mimi hapa. Endelea Hilda. Makarimu alizungumza kwa ukali kidogo na kumzungumzisha Shera alikuwa ameonekanika kuwa karibu kuharibu mambo. Hilda akaendelea, lakini mama, hatujafanya lolote lile. Hapana, mimi sitaki kujua kuhusu kufanya lolote lile ama kutokufanya. Ninachotaka kujua ni kitu gani kilichokufanya ukapoteza fahamu basi. Nilipokuwa mlangoni mwa kaka Karimu, niliona kiumbe cha ajabu chenye kutisha hapo, nikawa nimeshtuka mno.
Na kilichoendelea sikukitambua tena mpaka muda huu ninapokuwa naona mbele yangu. Hicho kiumbe kinafananaje? Yaani jinsia yake unaifahamu? Hapana. Hakikuwa na jinsia. Ni kinatisha, sijawahi kuona kitu kinatisha kama kile. Hata katika picha sijawahi kabisa kuona kama kiumbe kile. Makarimu akageuza uso wake na kumtizama Shera. Shera akashusha pumzi kwa nguvu kaka anazungumza. Ndio huyo huyo wifi yangu. Hilda alishtuka baada ya kusikia kauli hiyo ambayo alishindwa kuichambua vyema na kuhisi huenda Shera anamuita yeye ndio wifi yake. Mama, nazungumza ukweli, haki ya Mungu, mimi na Shera Akarimu hatujawahi kuwa na uhusiano. Sawa, naelewa. Shera hamaanishi hivyo unavyofikiria wewe. Huku akiwa anajiinua na kusimama. Haya, simama ukavae nguo. Hilda alijiinua na kusimama, akazipiga hatua za kupepesuka huku ameshikilia ukuta na kutumbukia chumbani. Mama Karima akamgeukia Shera. Hili jambo ni kubwa, sio dogo kama tulivyokuwa tunachukulia aise. Kaandae chakula tule. Huku akiwa anazipiga hatua kuelekea chumbani kwake. Mama, Shera kaita. Mama Karima akageuka. Au basi. Kuna tatizo? Hamna mama. Huku akitabasamu, Mama Karima kama amegandisha macho yake kumtizama. Mara simu ya Shera ikaanza kuita. Shera alipoitazama mara baada ya kuitoa kwenye mkoba wake, alikutana na jina lilokuwa amesevu wa mchongo. Akanyoa uso wake na kumtizama mama yake aliyekuwa bado ameganda akimtizama. Akaachia tabasamu kisha kama amezipiga hatua kuelekea chumbani haraka haraka. Mama yake aliishia kutikisa kichwa chake tu kisha akawa amegeuka tayari kwa kuondoka. Akaamua kubadili uelekeo na kuelekea jikoni. Shera akaingia chumbani kwake na kufunga mlango. Akapokea simu hiyo ambayo bado ilikuwa ikiita. Sele jamani, unanipigia sasa hivi wakati nilikwambia kwamba nakupigia? Alizungumza kwa sauti ya kulalamika huku akiwa anazipiga hatua kuelekea kitandani. Sikia sasa Shera, sijakupigia simu kwa ajili ya mambo hayo. Mwenzio nina shida, nahitaji msaada wako. Sauti ya Sele ambaye namba yake ilikuwa imehifadhiwa kwa jina la Wamchongo katika simu ya Shera ikasikika. Shida gani? Huku akiwa ameketi kitandani baada ya kumfikia. Muda huu nipo maeneo hapa, kuna kazi ambayo naifukuzia sasa. Huyo foreman wa hapa amesema kwamba kazi ipo hakika kabisa, sema anahitaji nimtoe arubino watano ili anipatie hiyo kazi aise. Arubino watano ndio amenipigia mimi nikusaidia, unafikiri mimi kesi yake sijui? Naijua hiyo. Hapana, sio hivyo, namaanisha 50,000. Sasa 50,000 ndo arubino. Wewe Sele, mimi sinisha kuambia kama maneno yako ya kihunihuni ukiwa na mimi uyaache. Asio kesi, nisamee. Vipi sasa kuhusu hiyo pesa ndio kuomba? Sele, sisi tupo kuomba laki na nika nimekupa. Shera mpenzi wangu, nakuhakikishia kabisa pesa zote hizi narudi. Wewe subiri tu nipate hii kazi, mbona utafurahia mwenyewe na roho yako. Kazi gani hiyo? Hapa kiwanda cha Ebuebu hapa. Kupachika mikanda ya Ebuebu hapa zinazokuwa zinatoka kwenye mashine. Una hakika hiyo kazi utapata au ndo wanataka wakupige tu kama kazi ile ulikuwa umeniambia kwamba wanataka 150,000? Hakika kabisa, maana huyu foreman ni mtu ambaye nafahamiana naye sana yani. Sawa, nitakutumia. Unatuma saa ngapi mpenzi wangu? Inahitajika muda huu yani. Babwe, natuma. Basi sawa, usichelewe, sina kusubiri hapa. Sawa, ila mwenzio sijaingia period kabisa yani. Hiyo kawaida tu Shera, sikilizia. Mimi nitajua kipimo nipime baadaye kama ni mimba sijui itakuwaje yani. Hamna mimba hapo. Mimba hiyo vipi kwani mama yake Yesu bwana? Hamna mimba hapo. Shera akaamua kukata simu yake akabaki kana jifunya funya tu. Huyu Sera anajua mambo lakini ndio vile tu hana pesa. Ni tegemezi. Hivi ndio kasababisha niamue kuolewa na Martin huku dini kikiwa ni kisingizio tu. Nitafanya tamasha vulia nguo. Wacha niaonge tu. Alijisemea kwa ananyoa simu yake na kuanza mchakato wa kutuma pesa hiyo aliyoombwa na Sele. Upande wa Sele, una hakika huyo manzi atatuma pesa kweli? Au demu hakika? Wewe si umekataa kunitoa 30,000 mimi ni kare zangu mzigo kwa Disa kule? Du, aise kweli wanaume tuna daraja letu la moto aise huko mbinguni kabisa yani. Yaani demu anatoa ile bwanaka akaitumia kuzini na mwanamke mwingine guest. Ama kweli. Ama madogo tu hayo. Huyu demu ananielewa ile ile yani. Kwa chochote ninachokuwa nataka achomoe. Sijui iweje iweje hadi siku hiyo nimuombe pesa nichomolee, labda tu siku hiyo awe hana kabisa yani. Aise umempa nini huyo mtoto wewe? Nimpe nini zaidi ya mapenzi tu? Unapotembea na demu mwenye hela zake inatakiwa uwe unashughulika kweli kweli nje ya uwezo wa kawaida. Mpaka mwenyewe yani ajisikie aibu kukunyima pesa. Sasa huyu demu ile day one tu namaliza namsikia akiwa analia, oh eti mara sijawahi kupelekewa moto kama ule ulionipelekea. Sasa anataka kuondoka akanitoa rubino hawa. Huku anaonyesha vidole vitatu vya mkono wake na kumfanya mwenzie amalizie kwa kulitaja neno watatu. Ehe, ndio hivyo sasa. We kiboko. Sasa unachelewa nini huyo demu si wa kuoa kabisa? Tatizo hilo, demu tayari ameshaolewa. Mke wa mtu kumbe?
Utakuwa unamjua bwana. Yupi huyo? Huku anajiketisha vyema katika benchi waliokuwa wameketi wawili hao tu pekee kijiweni kwao maeneo ya Tandale kwa Bibi Manyau. Kuna demu fulani hivi mrefu mrefu hivi mwembamba, ana hips pana hivi, mngavu mngavu hivi. Yule anayependa kucheka cheka hivi alafu kama ana kimwanya hivi. Hapana, wewe unamsemea nani huyo? Si yule niliyekuwa nimekufanyia mchongo wa geto la mshikaji pale kwa Mtogole pale Dewani, ulikuwa umekosa pesa ya gesti? Ah, wewe unamsemea Gile? Yule Gile, yule nishamtemaga, analeta masuala ya kunifanya ATM mimi. Huyu anaitwa Shela, ni binti fulani hivi classic sana. Na nahisi kama isingelikuwa show nzuri basi leo hii ningelikuwa nishamwaga kitambo yani. Sio kabisa level zangu yani. Du. Huyo itakuwa simjui bwana. Kwa hiyo mume sasa hivi yuko wapi? Mwenzako mimi naogopaga wake za watu ujue kabisa yani. Au mume hayupo hapa. Yaani siku ile anamuoa tu, anapata safari ya kwenda nje mpaka leo hajarudi. Kumbe mumewe mdosi, anafanya kazi gani? Bobu mimi mwizi tu, yote ni kuyajua bana. Najua tu nakula demu wangu wa zamani ambaye sasa hivi ni mke wa mtu. Habari za mumewe mimi zinanisaidia nini labda? Ila ni muhimu kujua. Usije kwenye mtego wa ndezi. Hamna bwana, mtu yupo India huko, mimi niko zangu Bongo wapi na wapi. Sema nakula kiakili, nikisikia tu amerudi basi najiweka mbali. Au sio? Madam Liwa ujumbe mfupi wa maneno kwa umesikia katika simu ya Sele. Bila kupoteza muda Sele kama amewahi kufungua ujumbe huo kwenye simu yake ambayo alikuwa ameishikilia mkononi mwake. Akajikuta akiacha tabasamu mara baada ya kusoma ujumbe huo. Mwenzake aligandisha macho yake akimtizama kwa shauku kutaka kufahamu kipi kilichomfanya tabasamu. Arubino hao watano washaingia ise. Alizungumza Sele akiwa anageuza kioo cha simu hiyo kumwelekezea swaiba yake. Ah, kweli mwanangu, watu mna nyota zenu mjini hapa bana. Sasa hapa mwanangu sikai. Ngoja nimpigie simu Lisa hapa nimwambie uhakika sasa. Maana sio kwa kunishtukiza kule kurupu kurupu tu anatakaje. Si ningeumbuka mtoto wa kiume wakati Lisa mwenyewe anajua mimi nipo sawa. Alizungumza Sele huku akiwa anajiinua kwenye benchi alipokuwa ameketi na kusimama huku akiwa anapangusa pangusa sehemu zake za nyuma za makalio yake. Akajinyosha kabla ya kupigia namba aliyokuwa amesave kwa jina la Rapture. Mwenyewe alitambua vyema kwamba namba hiyo ndio Lisa wake. Akaiweka sikioni mwake simu yake akisikilizia wakati ilipokuwa ikiita. Hello baby. Sauti laini ya mtoto wa kike ikawa imesikika katika sikio la Sele. Upo wapi? Bado nipo home. Unasubiri nini sasa? Ka, si uliniambia kwamba nisubiri kwanza wewe sijui nini na nini huko? Ah, hujanielewa. Nilikuwa nakwambia anza safari, mimi ndo nakusubiri hapa. Ah, Sele wewe muogope Mungu wewe. Si ume? Basi mama isiwe kesi. Njoo basi pale pale tunapokutanaga. Wewe ushafika? Ndio niko maeneo hapa. Sawa nakuja. Sele akakata simu. Akamgeukia rafiki yake na kuanza kukiangua kicheko huku akimaliza kugongesha viganja vya mikono yao. Sasa mwanangu, ngoja mimi nijiachie nikale utelezi kidogo kwa ise. Ah, au sio? Ndio hivyo man. Niache basi hata na buku hapa. Ah, nitakuwa na buku kweli? Alizungumza Sele kwa kana jisachisachi alipokuwa ametoa mkono wake mfukoni, alitoka na noti hiyo hiyo ya shilingi 1000 ya Kitanzania. Akampatia rafiki yake na kuanza kuondoka kwa mwendo haraka kuelekea kituoni. Naam, huyo ndo Sele bwana. Kijana ambaye unaweza ukampa mzigo wa pesa, kijana ambaye unaweza ukampa mzigo wa pesa na akakufikisha salama, lakini sio mkeo. Kama hatofikishwa kabisa basi atafikishwa ulipomwagizia akiwa amechelewa sana. Sele Matogorwa ndo jina linalopatikana katika vitambulisho vyake viwili anavyomiliki, kadi ya NIDA na cheti cha kuzaliwa. Tangu anazaliwa na kupata akili zake sawasawa, alijikuta akiwa anaishi katika maisha ya uswahilini sana. Uswahilini ambapo michezo ya kukabana, kuzishughulisha nyeti aiza kwa pesa au kwa starehe, matumizi ya gongo sambamba na bangi ilikuwa ndo nyumbani kwake. Pamoja na yote niliyoyataja hapo, Sele yeye aliamua kuachana na yote na akabaki na swala moja tu aliloshindwa kulivumilia, mchezo wa nyeti. Naposema mchezo wa nyeti, nadhani wakubwa wenzangu hapa mtakuwa mmeshanielewa. Swala la Sele kugawa dozi kwa kina mama na wadada halikuwa jambo la hiari. Kama ni chakula basi tunaweza kusema kitendo hicho kwake kilikuwa ni maji. Katika miaka yake ya mwanzo ya bare alidumu na kitendo hicho bila kujali afya yake. Yeyote ule aliyepita mbele yake bila kujali muonekano wake alikuwa akipita naye. Aliendelea mchezo huo hadi alipokuwa amefikisha umri wa miaka 23 ambapo alinusurika kidogo tu kuingia katika tundu la sindano. Hiyo ni mara baada ya kutembea na mwanamama ambaye baadaye alikuja kuzipata taarifa zake kwamba anabwia mbaazi, yani ARV. Alichachawa mtoto wa kiume, wiki nzima alikuwa hana raha akifikiria huenda naye pia tayari alikuwa ameshaingizwa katika chama hicho cha watu wenye kutumia dawa hata kama hawaumwi.
Mawazo yalimkabili na kujikuta akiwa anajutia michezo hiyo. Aliendelea kuteseka huku akiwa anajaribu kuvuta mafaili kichwani mwake namna alivyokuwa akidondomoka na mwanaume huyo. Maswali mengi kama yale ya hivi nilisikia mchubuko wote kweli yalizidi kutesa kichwa chake kweli kweli. Aliishi hivyo huku afya yake ikizidi kuzorota, kifua na mafua navyo wala hata vikumwacha. Asilimia zote kwa tayari alikuwa ameshaugua zikajijenga katika akili yake. Lakini alivyoona ataendelea kuishi hivyo hadi lini? Ili hali afya yake inazidi kuzorota tu, ndipo akawa amejipa moyo na kuamua maamuzi mazito ya kwenda kupima afya yake. Ili hata kama akigundulika kwamba anao, basi aanze utaratibu wa kubwia mbaazi mapema sana. Mungu alikuwa upande wake, vipimo vilikuwa safi kabisa, hakuwa na maambukizi yoyote yale. Daktari, majibu nayo nipa ndo yangu mimi Sele au? Sele alimoji daktari alikuwa amempatia majibu ya vipimo hivyo huku akiwa anamtizama kwa macho yaliyokuwa amepokea wekundu kutokana na kilio alichokuwa kikitoa mara baada ya kuwa ameuinamisha uso wake kwa muda mrefu kidogo. Ni kweli hauna. Huku akitabasamu. Basi tangu siku hiyo Sele akaamua kubadilika. Akaacha tabia ya kugonoka na kila mwanamke anayepita mbele yake. Akaamua atafute mwanamke mmoja wa kuishi naye. Kete yake ya kwanza iliangukia kwa mwanadada Glory, ambaye mwenyewe alikuwa anapendelea kumuita Gile. Ni binti fulani hivi mwenye level zote za kutunukiwa hadhi hata ya kuolewa na mtoto wa rais, lakini ugumu wa maisha ya kwao ulimfanya aishi maisha ya kawaida. Penzi lao likadumu kwa muda mrefu kabla ya kuja kuvunjika mara baada ya Sele kujiingiza katika uhusiano na binti mwingine, Shera, waliokutana katika kituo cha mwendokasi maeneo ya Msimbazi Kariakoo. Ucheshi na uthubutu wa Sele haukumpa wakati mgumu sana kuziteka hisia za binti huyo ambaye amejiajiri mwenyewe katika shughuli zake za ujasiriamali. Baada ya mara hiyo ya kwanza kuonana na kubadilishana namba zao za simu, kumbe tayari Shera alikuwa amempenda Sele. Sele alipokuwa amejaribu kufunua kinywa chake tu kuzifikisha hisia zake, ilikuwa ni kama tu vile alikuwa akipuliza tu upepo. Penzi lao jipya lilianza kwa morali zote, huku Sele akimwagia mahaba moto moto yaliyokuwa yamemfanya Shera azidi kupagawa na kuzama juu yake. Gile alipogundua ndipo akawa ameamua akatishe uhusiano wake na Sele. Hiyo ikawa ni nafasi nzuri sana kwa Sele kumuonesha Shela aliyekuwa anampatia pesa mapenzi ya moto moto. Lakini penzi lao pia halikudumu sana mara baada ya Shela kumpata mwanaume mwingine ambaye alikidhi kigezo kimoja alichokuwa kikihitaji, ahadi ya ndoa. Sababu nyingi zilikuja huku swala kubwa lililokuwa limepewa kipaumbele kwa awali yao kukubali hatimaye ni dini. Ndipo Shela akadondokea katika ndoa ile ambayo baadaye ikamrudisha tena kwa Sele kwa namna nyingine ya wizi, yani mtu anayechepuka. Lakini walipokuwa wameachana tayari Sele alikuwa ameshaanzisha uhusiano mwingine mpya na mwanadada Lisa. Lisa yule ambaye pia aliingia katika uhusiano na Karim licha ya kwamba tayari yupo katika uhusiano na Sele. Bwana ndio. Na huyo Lisa kule kwa Karimu alikuwa amefuata pesa tu, wala hakuwa na mapenzi ya kweli. Ndio maana hata alipokuwa amefikishiwa swala la ndoa alitoa visingizio lukuki ili tu kulikwepa jambo hilo. Lisa mapenzi yake yalikuwa kwa Sele, ila ugumu wa maisha ya Sele ulimfanya awe naye kama hayupo naye vile. Yani hayupo serious naye. Mara baada ya kumpigia simu Karimu aliyekuwa ameahidi kukutana naye siku hiyo kwa ajili ya kupeana utamu, na Karimu akamzingua, ndipo akaamua Sele na Sele ili akapatiwa hicho alichokuwa tayari ameshauandaa mwili wake ukipata kwa Karimu. Sele hilo alikuwa na shida, shida ilikuwa ni neno la kufanyia hayo, maana alikuwa akiishi chumba kimoja na kaka yake. Wazo la kumlilia shida Shela likamjia, na bahati ikawa kwake pesa hiyo hapo kapatiwa. Na ndio hapo baada ya kutumiwa pesa hiyo, safari ya kuelekea eneo la kujivinjari na Lisa ikaanza. Alichokifanya kwanza ilikuwa ni kwenda geto na kusafisha mwili wake maji sambamba na kupunguza vichaka vyote vilivyokuwa vimejiotea kiholela katika mwili huo. Baada ya kuhakikisha yupo swafi, akayavaa mavazi yake masafi na safari kuelekea mahali pa kukutana na Lisa ikaanzia hapo. Akiwa njiani simu yake ikaanza kuita. Alipokuwa amenyewa simu hiyo na kuisogeza karibu na uso wake, akatambua kwamba mpigaji ni Shera. Akasema mara baada ya kupunguza mwendo, akaipokea simu hiyo. Niambie baby. Akazungumza kwa akiwa anaweka umakini kusikiliza upande wa pili. Safi, umeiona? Ndio, nashukuru sana. Mbona hujaniambia sasa? Nilikuwa okay. Sikia sasa. Sauti ya Shela ikatoa katika simu na kumkatiza Sele kile alichokuwa akitaka kuzungumza. Sele akatulia na sauti ya Shela ikawa imeendelea kusikika katika sikio lake huku akiwa anaonyesha kutokuwa na amani kabisa. Sele, nimeenda kuchukua kipimo cha ujauzito niliokuwa nimepima, kinaonyesha kwamba mistari mekundu miwili. Kwa maana ya kwamba nina mimba Sele. Mimba? Ndio mimba, hujasikia ama? Sele akapoza ghafla akajikuta akiwa anahoji kwa sauti iliyokuwa imetoka pasipo kujiamini. Ya nani? Unauliza ya nani? Kwani mimi na wanaume wangapi? Wawili. Wawili eh? Nani na nani? Mimi na mmeo. Mume wangu yuko wapi?
Bwana, swala la mumeo halipo. Sio mwenyewe ndiye ambaye unayepajua, sasa utaniulizaje mimi? Sikia Sele, usinifanye mimi mjinga. Sijui unanielewa. Sitaki kabisa kuchezewa akili. Wewe kabisa unajua mume wangu yupo nje ya nchi tangu aliponioa. Ni hakuna mwanaume mwingine niliyekutana naye Tanzania hii zaidi yako wewe. Unaniletea maswali ya akiachia na tusi akikatiza kiungo cha uzazi cha mwanamke. Sikia, huko unakofikia ni mbali mno. Kama ni matusi basi nami pia najua fresh tu. Lakini kwa nini tufikie huko? Ni jambo la amani kabisa, inatakiwa tu tukae chini tuzungumze kwa amani, tuone jinsi ambavyo tunaweza kutatua swala hili. Sasa unapoanza kunitukana, nikikwambia unioneshe ushahidi wa tusi uliokuwa umenitukana, utanionyesha katika mwili wangu. Hebu acha upimbi lafa wewe. Sele, mimi nimekuwa lafa. Leo hii mimi nimekuwa rafa mimi. Yaani kunifanya unifanye na mimba unipe na bado unanitukana mimi lafa. Hebu sikia, usio muda marumbano, muda wa kutafuta kazi sasa hivi. Ukitaka kulumbana katafute huko wajinga wenzio wa kulumbana nao. Kwanza nitaamini vipi kama mimba ni yangu? Wakati mwenyewe ulinithibitisha kwamba kwa ulimi wako kwamba ile siku uliokuwa umekutana na mimi ni siku salama kabisa. Kafie mbele huko. Akaitoa simu sikioni mwake na kuikata, akabaki anafonya fonya tu. Hapa cha msingi nihamishe hii pesa kwenye laini nyingine, asije karudisha muamala kabla sijaitoa hapa. Akajisemea kwa kana nifuatisha tukio hilo. Baada ya kufanya zoezi lake akaamua kuondoka kuendelea na safari yake. Upande wa Shela, baada ya simu ile kukatwa bila ridhaa yake, alipandwa na hasira mno. Akatoa ukelele wa hasira huku akiwa ameyabana meno yake. Akaipigia tena namba hiyo iliyokuwa imeseviwa kwa jina la Mchongo wa Mchongo. Simu iliita tu katika sikio lake mpaka ilipokamua kata yenyewe. Akajaribu tena na tena, lakini mwishowe simu ilikuwa haipatikani. Akajiketisha kitandani na kujinamia na kuanza kulia. Alilia kwa uchungu sana. Dunia yote aliiona chungu. Akajinyanyua kitandani hapo na kuzipiga hatua dirishani. Akasema dirishani hapo, akatazamisha macho yake nje kupitia dirishani. Lakini hakuna zuri ambalo macho yake alikuwa ameliona kupitia dirisha hilo. Akajiondoa na kukiendea kile kipimo kilichokuwa kimegundulisha kwamba alikuwa amebeba ujauzito ndani yake. Akakifikia na kukinyanyua, aligandisha tena katika macho yake, majibu hayakuwa yamebadilika. Akayauma meno yake kwa nguvu kisha karusha kwa nguvu kile kipimo na kujibamiza huko ukutani. Haiwezekani, haiwezekani, alijisemea kwa sauti iliyokuwa imetoka pamoja na pumzi zake zenye jazba. Mimi kweli ni mjamzito? Hapana, sio kweli. Akajisogeza ukutani na kuegemea kichwa chake alichokuwa amekilazia katika mkono wake alioanza kuweka kwanza ukutani hapo. Nitamwambia nini mimi Martin? Nitaiweka wapi sura yangu tumbo likianza kuchomoza na jamii kujua kwamba mimi nimezaa nje ya ndoa? Mama yangu nitamweka katika mazingira gani? Mama anayeheshimika katika jamii na kuonekanika ni mama bora sana wa mfano. E Mwenyezi Mungu, niondoshe katika aibu ya mwaka. Alijisemea huku akiwa anaendelea kubujikwa na machozi wakati ambao bado akiwa amejiegemeza pale ukutani, akiwa bado ameendelea kubaki hivyo hivyo. Kuna kumbukumbu zikaanza kupita katika kichwa chake. Mke wangu, ilikuwa ni sauti ya Martin siku ile baada ya ndoa, wakati wakiwa hotelini kwa mapumziko mafupi kabla ya kwenda ukumbini. Ilikuwa ni muda mrefu umepita tangu wawili hao waingie katika chumba hicho na wote kubaki kimya, huku kila mmoja akiwa ametizamia kwake kwenye kitanda walichokuwa wamekiketi kwa kuwekeana mgongo. Shela akageuza shingo yake upande wake wa kushoto kidogo na kumfanya muone Martin kwa jicho la pembeni. Martin akajanyua kutokea pale alipokuwa ameketi na kumsogelea Shela. Akasimama mbele yake kabla ya kuchuchumaa mbele yake. Akaikamata mikono na kuanza kumchezea chezea vidole. Shela, mke wangu, akaita kwa kimtazama usoni. Shela akayatoa macho yake usoni mwa Martin na kusababisha macho yao yagongane. Nakupenda sana. Mpaka leo nimeamua kukubali kufunga ndoa na wewe, jua kwamba umewazidi wanawake wote walio katika dunia hii. Wewe ni mke wa maisha yangu bila kujalisha ni changamoto kiasi gani ambayo napitia katika maisha hayo. Narudia tena, nakupenda sana Shela. Tusimruhusu shetani atufarakanishe siku ya kwanza kabisa ya ndoa yetu. Tujikabidhi katika mikono salama ya Bwana wa majeshi. Hakika kwake ndiko itokapo amani ya nafsi iliyo kweli. Nitaenda, lakini najua kabisa nitarudi. Lakini penzi langu bado litabaki hapa na wewe milele. Martin mwanaume alizungumza huku chozi katika jicho lake moja lilikuwa linamwagika na kutelemkia mashavuni kabla hajafika kifuani mwake na kuzamishwa ndani ya suti yake iliyoidhinisha ndoa kati yake na Shela. Shela naye alijikuta akiwa anadondokwa na machozi huku kilio kikibebwa na kwikwi kikianza kumtoka. Alijikuta akiwa anajitoa pale kitandani na kumkumbatia Martin kwa nguvu. Walikumbatiana huku wote wakizama kwenye hisia kali sana za kilio. Kilio ambacho kilibeba na kuwatupa katika penzi zito mara baada ya kukutanisha vinywa vyao na kuanza kubadilishana vimiminika ndani ya vinywa vyao. Hata muda ambao nguo zao zamani walivyozivua hawakutambua. Walichoshtukia tu ni kwamba wapo kitandani huku Zana zao za siri zikiwa zimekutanishwa tayari kwa vita. Baada ya shughuli hiyo nzito ya kuhalalisha ndoa yao, wakiwa wamelala kitandani huku bado miili yao ikiwa imenatana, Martin akazungumza kauli ambayo Shela inamuumiza sana muda huu ambao tayari alishagundua kwamba amebeba ujauzito wa mwanaume ambaye sio Martin. Shela mpenzi wangu, naomba univumilie. Operation za jeshi hazinaga makadirio. Inawezekana ikakaa miaka mingi sana, lakini ninachokuomba kutoka kwako ni uvumilivu wako tu. Nakuomba sana tena sana, nivumilie. Nitaumia sana nikisikia umenisaliti. Nitaumia kwa sababu mimi sitakusaliti. Sikio Shela alikumbuka kwamba alitikisa tu kichwa chake kukubali huku akiwa anayazuia machozi yasimtoke. Shela akaendelea kulia huku machozi yakaendelea kumbubujika mara baada ya kumbukumbu hizo kupenya katika kichwa chake. Akajigandua kutoka ukutani hapo na kuzipiga hatua. Hatua zake zilikomea mbele ya dressing table yake ambayo ilikuwa chumbani humo. Akasema kwa anajitazama kwenye kioo kilichopo katika dressing table hiyo. Aliganda akijitazama namna jinsi machozi yalivyokuwa yamemchafua uso wake. Akakisogelea karibu kabisa kioo hicho, akaweka mikono yake katika tumbo lake na kuanza kuipapasa papasa. Akafunua gauni lake na kuamua kulivua kabisa. Akabakiwa na nguo za ndani pekee. Aliganda akilitazama tumbo lake ambalo tayari katika mstari keusi kalikuwa kameshaanza kwa mbali kuonekana. Haiwezekani, lazima nitoe mimba. Lazima. Na wewe Sele, hakika utalipia katika hili. Na kuambia utalipia. Alijisema kwa akaendelea kujitazama, mara ngongo ngongo. Sauti ya mlango kugongwa ikatua katika masikio yake. Aligeuza shingo kutazama uso wake kule mlangoni. Nani? Akahoji. Hilda, chakula tayari. Nakuja. Hatua za kuondoka kutokea mlangoni huko zikawa zimesikika. Shela akarejesha uso wake mbele na kuanza kusafisha uso wake kwa kuyakausha machozi machoni mwake kwa kutumia viganja vya mikono yake. Alipohakikisha amejiweka sawa, akachukua kanga mbili na kuzipachika mwilini mwake, ambapo moja akaifunga kuanzia kifuani kuelekea chini na nyingine akaifunga kuanzia kiunoni kuelekea chini. Alitoka chumbani humo na kuelekea mezani ambapo alimkuta mama yake tayari ameshaanza kula. Hilda yeye alikuwa akijipakulia chakula hicho kwenye sahani yake. Akavuta kiti na kuketi. Kabla hajauliza chochote kile kuhusu Karimu ambaye hakuwa akionekanika mara hapo, alimuona Karimu mwenyewe akiwa anazipiga hatua taratibu kutokea upande wa chumbani. Naye Karimu alionekanika kuwa mchovu kweli kweli. Akafika na kujumuika na wenzake, basi ukimya ukachukua nafasi. Upande wa Sele, Sele alifanikiwa kufika kwenye nyumba ya wageni ambayo alipanga kukutana na Lisa. Akalipia na muda mfupi tu baadaye akawa ndani ya chumba hicho alicholipia. Akajitupia kitandani na kujilaza chali, akachomoa simu yake na kuanza kumtafuta Lisa. Akaisogeza sikioni mwake na kusikilizia. Mara baada ya kupiga namba ya Lisa, simu iliita muda mfupi kabla ya kupokelewa. Hello, sauti ya mrembo Lisa ikatua katika sikio lake huku ikiambatana na kelele za watu na miungurumo ya magari. Upo wapi? Unasema? Sikusikii, nipo kwenye makelele. Nakuuliza uko wapi? Sisikii bwana, nitumie message. Sauti hiyo ilifuatia na mlio wa T T T kabla simu kukata. Sela akaitoa simu hiyo sikioni mwake na kuisogeza karibu na uso wake na kuanza kuchezea chezea simu hiyo, kuandika ujumbe mfupi wa maandishi. Upande wa nje wa nyumba hiyo ya wageni ambayo Sela alikuwa ndani yake, kuna gari aina ya Raum New Model yenye rangi ya kijivu iliyokuwa na vioo tinted ilikuwa imeegesha katika ng'ambo ya pili ya barabara ya mtaa iliyopita mbele ya nyumba hiyo. Ilikuwa ikiunguruma taratibu kutokana na kutozimwa kwa mashine. Ndani ya room hiyo kulikuwa kuna wanaume weusi wawili wakiwa wameondosha nywele katika vichwa vyao, huku macho yao wakiwa wameyapamba kwa miwani iliyokuwa inazidi rangi ya ngozi ya miili yao. Mmoja alikuwa amevaa jinsi ya rangi ya blue huku juu akiwa na fulana nyeupe, wakati mwenzake alikuwa amevaa jinsi yenye rangi nyeusi huku juu akiwa amevaa koti la suti kwa nje na ndani akiwa na fulana iliyokuwa imeshikilia vyema mwili wake wa mazoezi. Vipi, umempata? Huyu aliyekuwa amevaa koti la suti ambaye alikuwa ameketi upande wa kushoto wa gari hilo katika siti ya mbele akamwachia swali mwenzie mara baada ya ukimya mrefu kukatiza kati yao. Naona mtandao unasumbua. Achana naye. Mimi nachoona kwa sababu tushachora ramani, basi wacha tumalize kazi. Alizungumza huyo mwenye koti la suti huku akiwa anachomoa bastola yake kiunoni huku akiwa anaikoki vyema. Maliza. Mwenzake alizungumza kwa akiwa anaonyesha ishara iliyokuwa inamaanisha hilo alilokuwa amelisema. Bila kuchelewa jamaa akaiweka bastola hiyo aliyokwisha ikoki tayari katika mfuko wa ndani wa koti hilo alilokuwa amevaa. Kisha akafungua mlango na kutoa mguu wake mmoja chini alikuwa amevalia kiatu aina ya Travolta nyeusi ambayo ilikuwa iking'aa kwa kiwi iliyokuwa imekorezwa barabara. Akatoa mguu mwingine kabla ya kusimama. Akatazama kulia na kushoto kisha kama ameufunga mlango. Akaweka sawa mikrofoni isiyokuwa na waya katika sikio lake na kuanza kutembea kwa hatua za umakini kuelekea ndani ya nyumba hiyo ya wageni.
Yule aliyekuwa amebaki kwenye ile gari akawa amechoma bastola yake kiunoni mwake na kuikamatia vyema mkononi mwake. Akagandisha macho yake akielekeza kule mwenzake alipokuwa akizipiga hatua kuingia ndani ya nyumba hiyo. Jamaa kazama ndani baada ya kuhakikisha usalama huko nje. Akapiga hatua moja kwa moja hadi alipokuwa amefikia sehemu ilikuwa imeandikwa lugha ya kigeni, kimetenganishwa kwa mstari kabla ya kuandikwa tafsiri neno hilo kwa Kiswahili, yani reception alafu mstari mapokezi. Akasimama kwenye dirisha lililopo karibu na mlango wa kuingilia chumba hicho. Habari yako dada. Akaachia salamu kuielekeza kwa mwanadada ambaye alikuwa ameketi kwenye kiti ndani humo, huku kichwa chake akiwa amekinamisha chini. Mwanadada akanyooa uso wake na kukutanisha macho yake na uso wa jamaa huyo uliopambwa kwa miwani. Salama tu, karibu. Asante. Wakisogea karibu kabisa na mikono yake kama imeegemeza kwenye dirisha lilokuwa na kiegemeo. Kuna mteja ameingia hapa, ni jamaa fulani hivi mfupi, amevalia suruali ya jinsi nyeusi pamoja na fulana ya kijani. Akaivua miwani katika macho yake kabla ya kuendelea. Ameelekea katika chumba kipi? Alizungumza kama amekazia macho binti huyo huku akiwa ameshikilia miwani yake mkononi. Kwa nini? Ameniambia je nimuulizie hapa kuna mzigo wake nahitaji kumpatia. Huku akiendelea kumkazia macho yake aliyokuwa amekaa kiuadui mwanadada huyo. Mpigie simu muulize. Mimi hajaniambia hivyo. Ameniambia tu kuna mdada ndo ambaye atakayekuja hapa. Mara zikasikika sauti za viatu vyenye visigino vya juu vikiingia ndani humo. Jamaa aligeuza uso wake nyuma. Alikutana na binti aliyekuwa amevaa sketi fupi iliyokuwa imeishia juu ya magoti. Huku juu ikiwa mikono ya gauni hilo ilikuwa imekatia katika mabega na kufanya sehemu kubwa ya mikono ya binti huyo hasa kwapa kubaki wazi. Binti akachia tabasamu kabla ya kupunguza hatua zake. Mambo? Akachia salamu akimtazama jamaa huyo mara baada ya kumuona amegandisha macho yake kumtizama. Safi. Jamaa akaitikia kwa ufupi kwa akaendelea kumtizama. Hasa sehemu za mapaja ya binti huyo ndizo ambazo zilimfanya aendelee kumtumbulia macho. Binti akaendelea na hatua zake kuzama ndani kabisa. Na mwanamke mmoja aliniambia wewe kaka ndio huyo hapo. Sasa wewe ukitaka kuona naye mpigie tu simu. Sauti ya binti ya mapokezi ndio ilikuwa imemgandua jamaa kutokea kwenye jicho alilokuwa amelielekeza kwa binti ambaye alikuwa akizama ndani, ambaye alikuwa ni Lisa. Namba zake ziko hapo. Unahitaji namba zake? Huku alama ya mshangao ikiwa inatawala katika uso wake. Ndio. Wewe kwani umewasiliana naye kwa namba zipi? Jamaa alipoona mambo ni mengi kama ameamua achomoe bastola yake kwenye koti la suti na kumwelekeza binti ya mapokezi kwa chini. Kabla sijamwaga ubongo wako, toka huko ndani taratibu, kisha kwa amani kabisa uniongoze katika chumba walichopo. Usinisumbue kwa sababu haupo kwenye shabaha ya kifo, ila ukienda kinyume na mimi basi Israeli hatosita kuitoa roho yako mapema mno kwa kutumia bastola hii. Binti alianza kuchichawa. Tulia, tulia kimya, njoo huku nje. Binti akajitoa katika chumba hicho cha mapokezi na kusimama mlangoni. Haya, twende. Binti akaanza kuongoza. Na wakati huo jamaa akarudisha bastola yake ndani ya koti lake, akajiweka sawa na kuanza kuzipiga hatua kumfuata nyuma yake. Binti hakuwa akijiamini, tayari hisia za kifo zilikuwa zimeshamjaa katika moyo wake. Akaziendeleza hatua huku macho yake akijaribu kuyatizamisha nyuma kuona kama yuko salama. Hatua zake zilikomea katika mlango wa chumba alichokuwa amekodi Sele. Alisimama na kugeuka nyuma. Ndio hicho, akapokelewa na swali hilo kutokea kwa jamaa aliyekuwa amesimama nyuma yake huku miwani ikiwa imesharudishwa katika macho yake. Binti mhuduma katikisa kichwa chake kukubali. Gonga mlango. Akatii. Akautoa mkono wake na kuanza kugonga mlango huku moyoni mwake akiwa na wasiwasi usiopimika. Nani? Sauti kutokea ndani kasikika. Jamaa akamchomoa bastola yake na kuikamatia mkononi. Binti mhudumu akamgeukia na kumtazama. Mjibu. Jamaa akamwamrisha binti kwa sauti ya chini. Mimi dada wa mapokezi hapa, alijibu mara baada ya kurudisha uso wake mlangoni hapo. Dakika chache baadaye mlango ulifunguliwa mara baada ya jibu hilo. Sele akajitokeza kama ameshaondoa fulana katika mwili wake, akabakiwa na suruali pekee. Wakati akiwa ameyatazamisha macho yake kwa binti huyo kujua kipi ambacho kilichomfanya agonge mlango wa chumba hicho, jamaa akawahi kuzama ndani humo pamoja na binti huyo. Punde wote watoto wakawa ndani, mlango ukafungwa huku jamaa akiwa amesimama katika mlango huo. Lisa ambaye alikuwa ameshachujua gauni lake na kubaki na mavazi pekee ya ndani, aliwahi kuchukua shuka na kujifunika huku taharuki ikipanda katika nafsi yake. Sele naye alikuwa amedua huku akiwa ametumbua macho akimtizama jamaa huyo ambaye alikuwa ameshikilia bastola iliyokwisha kukiwa kitambo sana. Sele, jamaa kaita huku akiwa anaelekeza mdomo wa bastola usoni wa Sele. Usiniue tafadhali. Usiniue, mimi bado mdogo, familia inanitegemea. Funga mdomo wako. Sijakupa ruhusa ya kuzungumza. Sele akabaki kimya huku akiwa ameyafumba macho yake kwa uoga. Fumbua macho yako. Akayafumbua. Sikia. Sitaki ufanye makosa. Kosa lolote katika ile nitakalokuwa nimekuelekeza kutasababisha ubongo wako umwagike ukawapa faida sisimizi pamoja na nzi. Kimya kimya natoka na wewe. Wewe unatakiwa utembee kwa unyenyekevu kuelekea nje. Nje ambapo kuna gari ya Raumu new model. Ukienda tofauti sioni hasara kusambaratisha ubongo wako.
Alizungumza jamaa kwa sauti yenye kuamrisha, sauti yenye mamlaka. Sele ambaye bastola kwake alikuwa akiziona tu katika filamu runingani akatikisa kichwa chake mara mfululizo kukubaliana na kauli hiyo. Jamaa akageuza uso wake kwa binti mhudumu ambaye alikuwa amesimama pembeni yake. Nenda kule pumbavu, alizungumza huku akiwa anamsindikiza na konde zito la mgongoni. Binti akachia kelele kiasi huku akiwa anakimbilia kitandani ambapo kulikuwa na Lisa aliyekuwa katika hofu. Na nyie sitaki yoyote pia apige kelele, mtabaki hapo kimya. Sasa nitoke alafu nisikie kelele, mtajuta. Akautoa mkwara huo huku macho yake akiwa ameelekeza kule kitandani walipo mabinti yao. Kisha akaichomeka bastola lake kiunoni mwake na kumpa ishara Sele ya kuondoka baada ya kufungua mlango. Sele akaanza kuzipiga hatua kuelekea mlango. Sele, Lisa kaita. Sele alipotaka kugeuka alishtukia konde zito likitua mgongoni mwake kutokea kwa jamaa aliyokuwa limemsindikiza nje. Sitaki kelele humu ndani. Jamaa kamalizia kwa kauli hiyo huku akiwa anachomoa ufunguo pale mlangoni na kukamatia mkononi mwake. Akatoka ndani ya chumba hicho na kufunga mlango huo, kisha ufunguo akauacha ukining'inia hapo kwenye kitasa cha mlango huo. Akamwelekea Sele na kuondoka naye huku akiwa ameshikana mikono kwa ukaribu zaidi. Mle ndani wale mabinti wawili waliokuwa wamebaki, Lisa pamoja na yule mhudumu, wakajitoa pale kitandani na kuelekea mlango. Walipojaribu kufungua haikuwezekana, tayari ulikuwa umefungwa kwa nje. Tufanyaje? Lisa kahoji huku akiwa anamtazama binti mhudumu. Binti mhudumu alibaki kimya huku akionyesha kupagawa. Wewe, sina kuuliza wewe. Na vipi kuhusu yule mwanaume, unamfahamu? Alizungumza kwa jaziba Lisa huku akiwa anamtikisa tikisa binti mhudumu. Binti mhudumu akamsukuma Lisa kwa nguvu huku akionyesha kughadhabika kwa kitendo hicho. Lisa akarudi nyuma kidogo kabla ya kusimama na kumtizama mhudumu kwa mshangao. Unaniulizaje mimi kwa ukali hivyo? Eh? Kama ningelikuwa namjua na unafikiri kwamba angeniacha hai? Akatulia kidogo akiwa anatazamisha uso wake pembeni. Hebu una simu hapo? Huku akiwa anarudisha uso wake alipo Lisa. Ndio ya nini? Niazime. Lisa ambaye alikuwa na nguo za ndani peke yake katika mwili wake, akaanza kuzipiga hatua kuelekea alipokuwa ameziweka nguo zake, akazifikia na kuanza kuzipekua. Akaiona simu yake na kuikamatia, akamgeukia mhudumu kule alipokuwa amesimama. Hii huku akionyesha mkono huo kwenye simu akimwelekezea mhudumu. Mhudumu akazipiga hatua za haraka haraka kama amemfuata na kuinyakua simu hiyo kwa jazba baada ya kumfikia. Lisa aliganda akiwa anamtizama wakati mhudumu huyo akiwa anaingiza namba alizokuwa akizijua mwenyewe ndani ya simu hiyo. Alipomuona ameweka sikioni akisikilizia, yeye akawa amechukua gauni lake na kuanza kupachika mwilini mwake. Akajiweka sawa baada ya kuhakikisha gauni hilo limeshakaa mahali pake. Musa, uko wapi? Mhudumu alizungumza kwa sauti iliyokuwa imeonyesha uhitaji mara baada ya ukimya mrefu kukatiza katikati yao. Lisa aligandisha macho yake akimtizama. Naomba uje chumba namba 50. Njoo sasa hivi bwana. Alishusha simu hiyo baada ya kumaliza mazungumzo yake, akawa ameikata. Akanyoa uso wake na kumtizama Lisa. Asante. Ukinyosha mkono wake kurejesha simu hiyo kwa Lisa. Lisa akaipokea. Ni nani? Polisi? Lisa akamwachia binti mhudumu swali hilo. Kwa nini polisi? Ukakisha pumzi ndefu kupitia tundu za pua yake. Kama ni polisi, mie mambo ya kutoa ushahidi siyawezi kabisa na siyataki. Na kutahadharisha kabisa, mimi huyo hata simjui. Tumekutana tu mtandaoni na hapa nimekuja kipesa zaidi. Huku akinamia ulipo mkoba wake na kufungua zipu na kuingiza simu yake, kisha kama amenyanyuka na mkoba huo. Mhudumu wala hata kuzungumza lolote ile, akabaki akiwa anamtizama Lisa. Wakati akiendelea kumtizama, macho yake akatua katika kifua cha Lisa ambacho alikutana na ule mstari wa kutenganisha mabele. Akajikuta kama amedua akiutazama kwa uroho huku mate akiwa anamjaa. Lisa akaliona tukio hilo. Akainamisha kichwa chake kutazama macho ya binti alipokuwa ametua, ndipo aligundua kwamba alikuwa akitazama kifua chake. Akaunyanyua uso wake na kukunja kwa hasira. Umenielewa? Sio tunaleteana nzi sasa hivi hapa. Wengine hata kuaga nyumbani tujaga. Habari za kupelekwa chumba cha giza kinachonuka mikojo wala sizitaki. Mhudumu huyo aliuandaa mdomo wake kuzungumza huku macho yake yakiwa yameganda pale pale, lakini kabla hajazungumza alilokuwa ameliandaa ndani ya kinywa chake, wote wakapokea sauti ya kitasa cha mlango wa chumba hicho kikiwa kinabetuliwa. Lisa akawa ni wa kwanza kuzipiga hatua kuelekea mlangoni, huku binti mhudumu akigeuza shingo yake na kumtazama Lisa. Akagandisha macho yake katika sehemu ya makalio ya Lisa aliyekuwa akidondosha moja moja wakati akitembea haraka haraka kuwahi mlango huo. Lisa akafikia mlango huo na ulipofunguliwa tu hakusubiri jambo jingine zaidi ya kutoka na kuondoka zake. Mlangoni hapo alipishana na mwanaume aliyekuwa amevaa fulana chafu iliyokuwa limelowana, huku chini akiwa na kipensi kilichokuwa kimechanika chanika magotini sambamba na nyayo zake za kuwa pekupeku. Mwanaume huyo akabaki amedua kwa sekunde kadhaa akimtazama Lisa ambaye alikuwa akizipiga hatua za haraka haraka kutoweka eneo hilo kabla ya kuamua kuzama chumbani humo. Chumbani humo alikutana na binti mhudumu akiwa tayari kutoka ndani ya chumba hicho. Aliganisha macho yake akimpekua binti huyo kisha chumba hicho kabla ya kurudisha tena kwa binti huyo. Emi, ulikuwa unasaga naye?
Akamwachia swali hilo akiwa anamtizama mhudumu ambaye naye pia alikuwa amesimama akimtizama mwanaume huyo aliyekuwa bado amesimama mlangoni. Swali gani hilo Musa? Hebu nipishe. Alizungumza binti huyo akiwa anamfuata jamaa mlangoni na kumpiga kikumbo ili ampishe. Tulia kwanza Emi, huku akimzuia. Unasemaje? Unajua muda mrefu na kukataza tabia hii Emi. Sio nzuri kwako na jamii yako pia. Nilikwambia hata kama unitaki kuwa katika mahusiano na wewe basi itapendeza kama kunitumia mimi kila unapokuwa unazipata hisia zako za kukutana kimwili na mwanamke mwenzako. Niko tayari kufanya kila kitu nikuridhishe Emi. Musa, huku akiwa anaonyesha kuchukia. Sikia Emi, ukweli ndio mimi nakupenda sana. Sijui hata nikueleze mara ngapi na nimekuambia nipo tayari kuwa na wewe kwa hali yoyote ile unayoitaka wewe. Lakini sipendezi kuona ukiwa unafanya huu uchafu Emi. Asa nani amekuambia kwamba nafanya huu mchezo? Kumbe humu mlikuwa mnafanya nini mabinti wa topo? Hivi tunawezaje kufanya hivyo huku tukiwa tumejifungia ndani wenyewe kupitia nje? Una akili kweli wewe? Na hiyo ndio sababu inayofanya mimi nisikubali kudate na wewe. Huna akili hata za kujiongeza. Hebu nipishe mie. Huku akiwa anamsukuma na kuishia zake. Emi, Emi, huku akiwa anamkimbilia nyuma yake. Atoche baada ya kutoka ndani ya chumba hicho akasimama na kugeuka nyuma. Musa naye akamfikia. Unasemaje? Akamtupia swali hilo lilikuwa limetoka kwa ukali huku akiwa anamtazama kwa uso uliokuwa umekunjamana. Emi, mbona unakuwa mkali? Emi aligandisha macho yake kumtazama Musa. Na alipoyatoa macho yake katika mikono ya Musa akakutana na ule ufunguo wa chumba kile alichokuwa amefungiwa ndani yake. Hebu nipe ufunguo. Huku akiwa anampora kwa jazba. Akaanza kuzipiga hatua kurejea ule mlango huku akiwa ameshikilia ufunguo mkononi mwake. Akafikia na kufunga mlango wa chumba hicho kwa kasi iliyokuwa imebebwa na jazba. Alipogeuka tayari kwa kuondoka alijikuta akiwa anamvamia Musa ambaye alisimama nyuma yake huku mkono wake mmoja akiwa ameutua ukutani. Macho yao yaliganda yakitazamana. Emi, Musa akaita kwa sauti iliyobebwa na upole. Emi akauruhusu uso wake utizame chini. Musa akaunyanyua kwa kutumia kidole chake cha shahada kilichokuwa kimetua chini ya kidevu chake. Uso wa Emi ukarejea kuutazama uso wa Musa. Musa akaita kwa sauti iliyoonyesha kupoa. Naam. Nikwambie mara ngapi sikuhitaji. Lakini ndio nakubali unihitaji. Sababu ya kufanya hivyo hujanipa lakini Emi. Na isitoshe tabia ya kuwa. Musa hakuweza kumalizia kauli yake maana tayari Emi alikuwa amesha kitoa kiganja chake cha mkono wake katika kinywa chake. Unanikera Musa unapozungumzia kuhusu kusagana. Kusagana, kusagana. Hiyo ni starehe yangu na kamwe huwezi kunitenganisha nayo. Hata kama nitakubali kuwa nawe bado huwezi kabisa kunitenganisha mimi na kitendo hicho kwa sababu ndio starehe yangu ya kweli ilipo. Kuhusu kutohitaji kuingia katika uhusiano na wewe, lipo jambo moja tu. Lipo jambo linalonifanya nisikubali kuwa na wewe. Musa alibaki kimya kwa muda akimtazama usoni kabla ya kuanza kuzungumza. Sababu ipi hiyo? Nikwambie mara ngapi Musa kwamba si nimekuambia mimi ni mke wa mtu? Musa alijigandua hapo na kuanza kuangua kicheko. Aliangua kicheko kilichodumu kwa muda mfupi kabla ya kunyamaza. Emi alibaki kama agandisha macho yake yaliyobeba umakini akimtazama bila ya kuzungumza neno lolote lile. Musa akaisha pozi lake lile la awali mahala hapo. Kiganja mkono wake alikiegemeza ukutani na uso wake akiwa ameugandisha kumtazama Emi usoni. Kila siku unaniambia umeolewa, umeolewa. Hivi mwanamke aliyeolewa anaweza kuwa kama unavyoishi wewe? Kila siku uko hapa, unalala hapa, unaamka hapa na kushinda hapa. Inawezekanaje hilo? Acha basi kunipa hesabu nyepesi nyepesi hivyo Emi. Kama unawaza nataka kukuchezea, ondoa kabisa mawazo hayo. Ondoa, nahitaji kukuoa. Kunioa? Huku alama mshangao ukijengeka katika uso wake, lakini mara ghafla akaanza kuangua kicheko. Oho. Musa aliganda akiendelea kumtizama asijue sababu ipi iliyomfanya acheke. Baada ya kumaliza kicheko chake, Emi akaanza kuzungumza. Usinichekeshe Musa. Wewe ndio unataka kunioa mimi? Utaniweza? No, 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 hapana. Mimi tayari nimeshaolewa. Uso ukamtawala ghafla, akamsukuma Musa na kuanza kukimbia kwa akiwa anazivutia ndani kamasi za kilio. Musa aligeuka na kubaki kwa anamtizama kwa macho yaliyobeba mshangao. Ameolewa kivipi? Mbona siku zote yupo tu hapa? Hapana. Ngoja niendelee kukaza tu, naona kabisa kwamba hatima nzuri kati yetu. Hata kama hatotaka nimuoe, itabidi tu ni force nile mzigo tu. Mtoto mkali mno huyo. Huku akiwa anamalizia kufonya kwa kusifia. Kisha naye kama amezipiga hatua kuelekea upande alikokuwa amekimbilia Emi kwa ajili ya kwenda kuendelea na majukumu yake ambayo alikuwa akiendelea nayo kabla ya kuitwa mahali hapo na Emi kupitia simu. Naam. Huyo ni Musa Makongoro, kijakazi wa usafi katika nyumba hiyo ya wageni yenye wahudumu wawili tu, yaani yeye pamoja na Emi. Kazi yake ilikuwa ni kusafisha nyumba hiyo kwa ujumla pamoja na kufua mashuka. Wakati Emi yeye kazi yake ilikuwa ni kuhudumia wateja, yaani kuwapokea na kuwaelekeza vyumba pamoja na kupokea ankara za wateja hao. Kwa muda mrefu tangu wawili hao wakutane katika nyumba hiyo kama wafanyakazi waliokuwa wameletwa na bosi mmoja, Musa alitokea kumpenda mno Amy, na mara zote alizokuwa akizifikisha hisia zake kwa Amy alikuwa akipewa jibu la wazi kwamba Amy alikuwa ni mke wa mtu. Japo awali Musa alifikiri kwamba ni kweli, lakini miaka ilipita aliendelea kumuona Amy akiishi katika moja ya chumba katika nyumba hiyo hiyo bila kupata bahati ya kumuona huyo mwanaume. Zaidi ya kumuona tu akiwa anajihusisha na mapenzi ya jinsia moja. Hilo likamfanya aamini kwamba Amy alikuwa amemuongopea, hivyo akaendelea kukaza tu buti katika jambo lake. Swala la Amy kujihusisha katika mahusiano ya jinsia moja lilikuwa ni la siri, lakini Musa aligundua mara baada ya siku moja kumfuma akifanya hivyo, na ndipo hapo Amy akaona hamna haja tena ya kumficha Musa, akawa akifanya mambo yake wazi wazi kwa Musa, huku msimamo wake wa kutokutaka kuingia naye katika mahusiano kwa kisingizio cha kuwa ameolewa ukiendelea. Jambo hilo likamuumiza sana Musa. Alijitahidi kutafuta mbinu mbalimbali ili kumuondosha Amy katika swala hilo, ila ilikuwa ngumu. Lakini bado hakukata tamaa. Ndoto yake ya kuivua sketi ya Amy hata kama sio ndoa bado iliendelea kumsukuma na kutokata tamaa mbali na changamoto zote hizo alizokuwa anapitia. Amy aliupenda mno mchezo wa kukutanisha vikojoleo na wenye jinsia yake kuliko hata kukutana na watu wenye jinsia naye tofauti. Bila shaka kuna sababu nyuma hilo swala. Je, ni sababu ipi hiyo? Na huyu Amy ni nani hasa? Na mimi nina shauku ya kufahamu kama ilivyokuwa kwangu mimi. Basi tusiache kuendelea kufuatilia simulizi kwa undani kisa hiki cha Siri za Familia. Mtunzi na mwandishi ni Hans Masani kutoka hapa Simulizi Mix. Wakati msimuliaji wako ni Economy Director Owen kutoka hapa hapa Simulizi Mix. Endelea kubaki na mimi kwa burudani zaidi. Na majibu ya maswali tuliyojiuliza hapo mwishoni basi tunapata katika sehemu ya 4. Vipi Karim na jini mahaba wake wataishia wapi? Vipi Saila alivyotekwa na kuna wale watu wasiojulikana wamempeleka wapi na kwa nini atekwe? Anatembea na wake za watu. Kutembea na wake wanajeshi ni shida kweli kweli. Lakini mwanajeshi ambaye anatembea na mke wake huko huko India, hadi kuja kumkamata ni watu gani? Sere ana msaada gani mwingine? Selemani we, Sele, Sele. Tukutane katika sehemu ya 4 msikilizaji, ndani ya SMX hapo inapatikana au WhatsApp sasa hivi kupitia 0677062012. Sehemu ya 4 ipo tayari. Karibu kwa burudani zaidi. YouTube channel Simulizi Mix itakujia pia. Hakikisha umesubscribe. Bye bye.